Eyo, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana. Leo ni Jumamosi poa kabisa, tunaelekea mwishoni mwishoni mwa mwezi wa 4 na usiku wa kuamkia leo bana ulikuwa ni usiku mbaya sana.
Yep.
Usiku wa kuamkia leo Aprili 23 ulikuwa ni usiku mbaya sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa sababu kama ulikuwa unafuatilia wasanii wa Tanzania vizuri, ulikuwa ukiingia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz kuanzia mida ya saa 7 saa 8 pale, ulikuwa unaona kuna mtu ana stream live alafu jina la YouTube channel ya Diamond Platnumz imebadilishwa.
Mm. Mm. Eh. Mm. Imebadilishwa.
So ilikuwa ni siku mbaya sana, mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu unajua akaunti kubwa kama ile ina subscribers zaidi ya milioni 6, unaona mtu ana stream live Elon Musk, japokuwa ni hacker.
Mm. Yeah. Mm.
So watu walihaki bwana akaunti ya Diamond Platnumz.
Eh.
Hii kitu bwana hata sisi ishaye kutukuta huko miaka ya nyuma, kama mwaka juzi ilinikuta pia, mwaka jana.
Mm. Yes.
So mwaka jana mwaka juzi ilinikuta pia hii, na unaweza ukapoteza channel yako hivi hivi, yani kimzamza.
Mm.
So ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Diamond Platnumz, naweza kusema hivyo.
Kimasihara mzee. Mm.
Tunafahamu yuko nchini Uingereza kwa ajili ya harakati za kimuziki, lakini mwisho siku akakutana na changamoto kama hiyo.
Yeah.
Karibu sana, mimi naitwa Ricky, niko na Lanka Ting. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, kisha ukisha subscribe hakikisha una turn on notification hapo ili mtu wa kwanza kabisa kupata hizo info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.
Yes.
Lanka Ting.
Hivi watu ambao wanafanya hii michongo watu hawajulikanage au inakoje kwaje? Au ni watu wa ndani?
Sio rahisi kumjua Hacker sio rahisi kumjua kabisa.
Kwa sababu gani? Yaani inamaanisha wataalamu wameshindwa kabisa kufahamu huyo, kumpata mtu ambaye watu ambao wanafanya michongo hii.
Yani iko hivi, maana ya mtu kuwa hacker ni mtu kufanya hii michongo kama hivyo.
Mm. Yes.
Hacker mpaka kumjua ni changamoto, kwa sababu mara nyingi wanatumia information ambazo sio za ukweli.
Mm.
Umeelewa? Na hacker anaonekana akawa hapa hapa Tanzania, inawezekana akawa nje ya Tanzania, so utamfahamu vipi?
Mm. Mm. Kwa sababu mimi nahisi kitu kimoja, Ricky, hakunaga tatizo ambalo haliwezi kuwa solved. Yaani hakunaga tatizo ambalo halina majibu.
Ila account kama unakumbuka juzi hapa account ya Chris Brown ilikuwa account za mastaa kubwa sana Marekani zilidukuliwa pia.
Mm. Yaani mastaa wanapigwa yani fresh tu.
Yeah, zilidukuliwa. Ni teknolojia, unajua
Ndio maana nauliza hilo swala, yani imeshindikana kabisa kuwapata watu, kuwajua kabisa watu.
sasa yuko mmoja.
Yes, ndio hivyo wako wengi. Inamaanisha kama teknolojia imetengenezwa na vitu hivyo vipo, inamaanisha kuna wataalamu wanaweza wakaja wakawakamata watu pia.
Wakamata wapeleke wapi? Unawapata wapi?
Hiyo ndio changamoto sasa. Yaani changamoto
Kwa sababu haka mwingine yuko Brazil, utafanyaje?
Brazil anakuja kumwaki Tanzania. Kama huyu ambaye tumemwona na stream live kwenye account ya Diamond ni mzungu.
Ya Diamond Platnumz. Tayari of course, yani account tayari ilikuwa mikononi mwa jamaa.
Yaani alikuwa anaimiliki yeye yani.
Alikuwa anamiliki yeye kwa muda ambao husika. Na ulikuwa ukipita kwenye account ya YouTube channel ya Diamond Platnumz ilikuwa inaonesha, inaitwa kwanza mpaka sasa hivi ukiingia pale juu, kama haujaingia kabisa kwenye account, ukigoogle tu, ukiingia tu YouTube pale kwanza ukaisearch Diamond Platnumz, inakuja na jina Diamond Platnumz, afu juu inatii ile nembo ya Tesla.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Umeelewa? Tesla tunafahamu ni kampuni ya Elon Musk, sawa?
Mm. Yes.
Inahusiana na masuala mazima ya magari yale ya kutumia umeme, sawa? Magari ya kuchaji sio kutumia umeme, tunaita hivyo kwa lugha rahisi.
Mm.
Na jana jamaa alikuwa na stream na yes, alikuwa na stream live na jamaa anaitwa alikuwa mpaka ameweka alikuwa account yake ilikuwa imeandikwa Diamond Platnumz vile vile, baadaye ikaja kaandikwa kwenye title Elon Musk, Bitcoin and Ethereum merge incoming ETH BTC predictions and analysis.
Live. Yeah. Mm. Mm.
Umeelewa bana? Ndio title ilikuwa hivyo. So alikuwa na stream live. Na hawa wanafanya hivi makusudi kabisa. Akisha stream hivi bana, anajua kabisa lazima YouTube watamind pia.
Yeah. Mtaangalia. Mm.
YouTube akisha mind wanaipiga chini account. Ndio kinachofanyika hapa.
Mm.
Yaani hao jamaa wanachokifanya, account kama hii wakishaichukua wana stream live vitu ambavyo YouTube hawavihitaji. YouTube hawaruhusu haya mambo, najua kupitia kwenye account zao.
Ah. Yes.
So wakishaanza kustream hivi, YouTube wanaona kama vile huyu mtu mwenye account
Analeta michezo fulani hivi ambayo anavunja sheria zetu ya.
anavunja sheria za YouTube. Yeah, kwa hiyo wana terminate account. Wakisha terminate account na waga ni changamoto sana kisha terminate account. Kwa kisha terminate baadaye wao wenyewe wanakuja kuiapply tena upya, wanakuwa na details zao. Yaani hapa ninapokuambia hao jamaa tayari walikuwa na details za Diamond Platnumz.
Yaani walikuwa wamekaa, yaani wamekaa na Diamond mkononi.
Yani email yake tayari ilikuwa mikononi mwa watu.
Mm. Mm.
So pia ni risk sana. Hatufahamu email ya Diamond Platnumz inapokea vitu vingapi.
Ina vitu vingapi ya? Sure.
Umeelewa? Kama aliweza kupata access ya kuingia kwenye account ya Diamond Platnumz na Gmail, na mwisho wa siku sasa tujui kama aliweza kuingia kwenye ile primary au secondary, kwa sababu primary ni ile account ambayo Gmail account ambayo inabeba yenyewe channel.
Mm. Ah. Mm.
Umeelewa?
Lakini hizi secondary ndio zile ambazo zingine ambazo unaweza ukawapa watu wakawa wanatumia na upload unafanya nini, lakini Diamond Platnumz siamini kama na masuala ya secondary hayo, kwa sababu unajua kwa level aliyokuwepo hawezi kumaccess mtu akaingia kwenye account yake vipi. So hatufahamu jamaa aliingia kupitia account gani ya Google, na kama aliingia huko basi inawezekana ikawa hatari zaidi kwa siri za Diamond Platnumz documents, kwa sababu najua nawasiliana kupitia pia emails, umeelewa, masuala ya mikataba, masuala ya nini, pengine kama kuna inatumika email yake ni shida pia, kwa sababu kuna mingine anaweza kuja kulikisha chochote ambacho labda sisi hatukifahamu, kaja kulikisha jamaa mtandaoni.
Yeah. Yes. Yeah, sure. Yeah, emails nini ya. Inamaanisha mchongo wote jamaa anao mkononi yani. Yeah. Yeah.
So hii ni riski kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi mpaka ninavyokuambia hivi ikiwa ni saa 3 hii tayari akaunti ya Diamond Platnumz imerudi na mambo yanaendelea kama kawaida.
Lakini Ricky, ukiitazama hapo kabla hujafungua kabisa akaunti ya Diamond, yani ukiisearch pale bado kuna ile logo ile ambayo sio picha ya Diamond.
Yeah, ndo nilichokuwa nakisema hapa, ukiingia kwenye akaunti ya Diamond Platnumz pale juu kama logo ukisearch, yeah, unaona kwamba akaunti bado iko chini ya T, yani Tesla.
Yeah. Yaani ukiisearch tu ile kawaida ya.
Umeelewa? Kwa hiyo bado naamini swala la kuupdate tu, lakini ukiingia kwenye akaunti kabisa picha ya Diamond Platnumz.
Bado process inaendelea. Ukiingia unakuta picha ya Diamond fresh ya.
So bado tu unasema, unajua kubadilisha zile unasema profile picha kwenye YouTube inawezekana kubadilisha sasa hivi kaja kuonekana baada ya masaa 5, changes zikaonekana pale, kwa wengine wakawa wanaona wengine hawaoni, so ni kawaida tu. Lakini all in all tayari account iko chini ya Diamond Platnumz kwa sasa, na of course ilihakiwa kama hivyo, kama ambavyo nakwambia mimi nilihakiwa bana.
Yes.
Account ya Rick Media ishakuhakiwa, nikaanza kupigiwa simu na mafans, oh, account inakuwaje, mbona Rick tunaona mtu ana stream live imebadilishwa mpaka jina.
Yeah.
Unajua, can you imagine?
Yeah.
Mpaka jina limebadilishwa kwenye account yangu.
Sasa bahati mbaya naipiga hivyo umelala mzee.
Umelala, hauna habari.
Hauna habari mpaka kesho yake asubuhi.
Na kilichonisaidia mimi ni kwamba hawakuweza kufanikiwa kuhack ile primary email. Kwa hiyo walikuwa na ile email nyingine tu, kwa hiyo nikawa napata access bado ya kuingia kwenye account yangu.
Okay.
Lakini otherwise kama wangekuwa wameipata ile primary email yangu ambayo inabeba YouTube channel yangu, ase tungekuwa nazungumza na vitu vingine. Ningekuwa nimewauza.
Tungekuwa sehemu nyingine.
Ningekuwa nimewauza wanafamilia wanafamilia wa Rick Media, kitu ambacho si sawa pia.
Umeshawagawa.
Na vijana tufanye kazi.
Sema nahisi Ricky inahitajika ma IT sana kwenye maofisi zetu.
Of course Diamond Platnumz yuko naye, ndio maana pengine limeweza kuwa rahisi hili.
Wanahitajika sana. Yeah. Yeah.
Kim Kiando yuko pale.
Yes.
Nitajaribu kumpigia pia kuweza kuwasiliana naye kuhusu hili. So endelea kutufuatilia mwana Rick Media.
Yaani ni watu wa muhimu sana of course.
Tutaendelea kumpigia Kim Kiando ili mwisho siku aweze kutupa information jinsi gani ambavyo ilikuwa na ameweza vipi kutatua hilo tatizo.
Tumemwona Nandy pia Instagram alivyohakiwa. Amekaa siku kadhaa mzee. Hayupo. Yaani ni maisha ya mtu tunakumbuka. Inabidi tufahamiane hilo matangazo Instagram wanafanya biashara na watu, kutangaza matangazo ya watu, alafu mtu amekuja kuihack.
Yeah, kweli.
Yaani anakuwa anakuvuta kama anakurudisha nyuma hivi yani. Unaanza asubuhi tena.
Of course anakurudisha nyuma sana.
Yeah.
Anakurudisha nyuma sana. Ni kitu ambacho vijana tufanye kazi.
Yeah. Mambo ya wizi wizi ya nini? Huo ni wizi.
Tufanye kazi. Masuala nilio sio poa. Yaani tufanye kazi tu mwisho wa siku ili kuweza kupata kitu chako cha halali.
Sure.
Na naamini pia hii michezo sometimes inafanya na watu ambao wapo hapa hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Yeah, inawezekana pia inafanyika na watu hapa hapa Tanzania. Sasa mtu from nowhere akaja akahaki account ya labda eti Diamond Platnumz.
So kirahisi kiasi hicho.
Lazima kuna mtu ambaye anafahamiana naye pia.
Yeah, utakuta ni mtu wa ndani pia.
Yeah, so ndio hivyo bwana mwanafamilia Rick Media, tukasema tukujuze hili la Diamond Platnumz kudukuliwa huko YouTube, lakini mpaka sasa akaunti yake imerudi na unaweza ka access nyimbo zake zote, mambo yote yako fresh, poa kabisa.
Hiyo inawezekana pia. Yeah.
Simba bado yuko mjini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting. Bye bye.